Baada ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao ulikuwa unawakutanisha wenyeji klabu ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya Al Ahly kutoka nchini Misri, tuliweza kusikia maneno ambayo kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Alhaki Benchika ambayo aliweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji wake, na maswali mengi kocha huyu aliweza kuulizwa na waandishi wa habari baada ya mchezo huo, kwa sababu Simba aliweza kupoteza goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa hivi karibuni, kwa sababu Simba mara nyingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa huwa ni timu ambayo inafanya makubwa sana, na kitu ambacho watu wengi siku hiyo waliweza kuhuzunika kutokana na mashabiki wengi walikuwa wamejazana na uwanjani wakiwa natumaini kwamba wamejaza watu na uwezo wa kuweza kuchukua pointi tatu. Sasa kitu ambacho kiliweza kuzungumzwa na Alhaki Benchika ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba, aliweza kuzungumza maneno mazito sana kuhusiana na wachezaji wake ambao walikuwa nao, kwamba kocha Benchika aliweza kuzungumza kwamba timu yake ilikuwa inatengeneza nafasi kupitia Clatous Chama pamoja na akina Kibu Dennis, lakini ufanisi ulionekana kuwa mdogo sana kwa wachezaji wengine ambao walishindwa kutumia nafasi kuweza kufunga, kwa sababu akasema kwamba yeye kama yeye kwamba anaona zile nafasi ambazo timu yake ilikuwa inatengeneza ingekuwa ndo nafasi ambazo timu ya Al Ahly wamezipata, ilikuwa wao Al Ahly wangeweza kutumia hata nafasi mbili. Anazungumza wenzetu wakina Kalba, wakina Modeste, kwamba zile nafasi ambazo walikuwa Simba tunazitengeneza ingekuwa ndo wenzetu wangeweza kuzitumia, kwamba akazungumza kwamba wachezaji walionao anaonekana ni wana quality ndogo sana ambao bado hawezi kuipambania nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu kweli inapofika hatua ya robo finali ni sehemu ambayo unahitaji uwe na wachezaji ambao watakuwa ni finisher, kwamba inapotokea umepata nafasi mbili uweze kutumia nafasi moja. Na hii ilikuwa kama vile ujumbe kwa wachezaji wake kwamba kuelekea mechi ya ambayo itaenda kuchezwa nchini Misri, kwamba wachezaji wanatakiwa wajitathmini na waangalie kwamba creative tu kuweza kutumia nafasi zao. Kuna wachezaji ambao tuliona waliweza kutumia uwezo binafsi kwamba wanaishika mechi, lakini baadhi ya wachezaji kama vile walikuwa wanatetemeka. Kwa hiyo inaonekana kama vile kocha Benchika alizungumza kabisa kwamba wenzetu walikuwa na machaguo mengi sabu, lakini sisi hatukuwa na sabu, na ndio maana aliweza kufanya sabu ya Onana kuweza kuingia, ni kutokana na kukosa wachezaji wengine ambao wangeweza kuingia kuweza kufanya mabadiliko kwenye mchezo huo, kitu ambacho kama kocha Benchika aliziki. Na kweli kitu hichi ambacho hata watu wengi waliweza kuzungumza kwamba sabu ilikuwa, ukiangalia sabu ya Simba ilikuwa ukiangalia hivi inasikitisha zaidi, kwa sababu wachezaji ambao walikuwepo kidogo wa kutoa matumaini alikuwa Luis Miquissone na Onana, ndio kidogo unafikiria kwamba walikuwepo, hata Chasambi mwenyewe hakuwepo kutokana na matatizo mengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kocha Benchika aliweza kuzungumza kwamba wachezaji wake pia wamemwangusha, na ni miongoni mwa kitu ambacho kusababisha wapoteze ile mechi na kuweza kushindwa kushinda, kwa sababu ni uwezo wa wachezaji walionao ni wa kawaida na ana kikosi kipana. Kwa unakuta wachezaji wanaoanza ndio hao hao wanaowategemea. Tukiangalia wakianza wakina Saido Ntibazonkiza, watu wasilaumu, ni kutokana na wachezaji ambao yeye kama kocha anao na ndio miundombinu ambayo amepewa na viongozi. Asante mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ kwa kuendelea kuifuatilia Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kuifuatilia hii habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi The Home Sport TZ tutaendelea kukupa habari za kimichezo ambazo ni za uhakika.